Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fathawbu raqiqu ashafafu, nguo ambayo ni nyepesi, ambayo inayoonya, ambayo inaonyesha sifa ya mwili wa mwanadamu, allati yadhharu min waraihi launu albasharati, nguo ambayo itadhihirisha ngozi ya mwili wa yule mwanadamu, bihaithu yastati'u an-nadhiru al-mumayyiza launa albasharati au tamyiza launa albasharati, kwa jinsi itakavyompelekea yule mwenye kukuangalia aweze kujua rangi ya ngozi yako kupitia nguo inavyoonya uliyoivaa. Fahadha thawbu, nguo hii iliyovaliwa, la yuaddu satiran, haisabiki imestiri na kuhifadhi tupu, wala tujziu salatu fihi, na wala haifai nguo hiyo kusalia. Nguo yoyote ambayo mimi na wewe tutaivaa ikapelekea ile nguo imevaliwa, lakini inaonya, ni nguo ambayo ni nyepesi, inaonyesha rangi ya ngozi yako, inaonyesha umbile lako, nguo ile haifai mwanadamu kwenda kusalia. Na haya ni mavazi ambayo leo tunayavaa, si wanaume si wanawake. Mtu unamkuta mwanamume amevaa vesti yake ndani, kavaa nguo yake ya juu, ile vesti inaonekana kama ilivyo, na ile ngozi ya yule mwanadamu inaonekana kwamba ni nyekundu, nyeupe, nyeusi, inaonekana. Vazi la aina hii hufai kuingia nalo kwenye ibada ya sala. Sio ibada ya sala tu, hata nje hufai kulivaa vazi hili ukatembea mbele ya wanadamu wenzako, vazi ambalo litakuwa linadhihirisha, linatoa shepu ya umbile alilokuumbia Allah. Wakadhalika thawbul qasiru, na vile vile nguo ambayo ni fupi, min almalabisi allati tanhasiru an asfali dhahri idha raka au sajada, miongoni mwa mavazi ambayo yanainuka kuanzia sehemu ya mgongo pindi anaporukuu mtu au anaposujudu. Fayabdu shay'un min alaura, likawa vazi lile kwa kusegeka kwake na kuja juu likawa linadhihirisha sehemu ya uchi ama ya tupu. La yuaddu thauban satiran, haisabiki ni nguo iliyokustiri na kukuhifadhi. Wala tasihu salatu fihi, na wala haifai kusalia nguo hiyo sala. Hapa ndio kuna tatizo kubwa sana la maendeleo yanavyodaiwa na vijana, kupiga hatua kwenye dunia kupitia vijana, ay ataqaddumu wa tatawuru. Kijana anaingia kwenye ibada ya sala hali ya kuwa amevaa suruale, lakini suruale ile ameiachia, bimaana ameikata kwa lugha yao katakei au muwarisho au mlegezo. Ndio majina wanayoyatumia haya. Mtu anaingia kwenye ibada ya sala, ule mkanda ule umelegezwa kidogo, suruale iko chini kidogo ya makalio hapa. Mtu yule anaporukuu, subhana al-malik al-quddus, drainage inaonekana. Nikisema hivyo mmenielewa. Mtaro ule wa maji machafu unaonekana, shekhe. Alafu nyuma kuna wanaume wenzako ambao arrijalu aqwiya, Wanaume wenye nguvu za kiume wanaangalia drainage, wanaangalia mtaro wa maji machafu. Unawapa mwelekeo gani wanaume wenzako Sheikh? Si watukani na waambieni kweli. Vijana hawa wanaswali Sheikh, yani kuna kidole Sheikh, kidole hichi Sheikh, kila akitaka kwenda kuna nini anakiingiza kidogo cha amevuta ile suruali, na mtu huyo amevaa mkanda. Sasa nashangaa ule mkanda una kazi gani mpaka ile suruali imeachiwa, mtaro unaonekana wa maji machafu. Wewe hauna swala ndugu yangu katika imani, kwa sababu sharti la swala yako kukubalika ni kustiri na kuhifadhi uchi wako. Sasa unaposujudu, unaporukuu na mstari wa Sodoma unaonekana, ina maana swala ndugu yangu hauna. Na vijana ukiwaambia maneno haya Sheikh, Sheikh acha zako bwana, anayejua ni Allah swala yakubaliwa ama haikubaliki. Ndugu yangu katika imani, sizungumzi pumba hapa, mimi nazungumza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nazungumza maneno ya Allah jalla fi ula. Hata kama ndiyo maendeleo, basi maendeleo shekhe wangu ni hayo. Mbaya zaidi, vijana wanakwenda kuvaa suruali ambazo ni pipe, suruali ambayo imebana shekhe. Yaani ukimwangalia yule kijana anavyopata shida na ile suruali, eti ndiyo fashion imeingia. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Wewe ukikasirika hivyo hivyo, ukikubali ni hivyo hivyo tu. Mwanamke anavaa vazi lilobana ambalo sio la kisheria, shepu yake ya mwili ionekane, anadai biashara ni ile ambayo ipo nje ionekane. Hawe mwanamume kwenda kuvaa vazi lilobana, watarajia biashara gani ionekane? Ama na wewe una cheti wataka kuolewa. Hayafai masala haya wapenzi katika imani. Wakadhalika sarawilu alqasira, na vile vile suruale ambayo ni fupi, allati tanhasiru an asfali dhahri idha raka au sajada, suruale ambayo inapelekea kudhihirika mgongo wake pindi anaposujudu au pindi anaporukuu. Au tartafi'u fayabdu mifsala rukbati min alkhalfi wa shay'un min alfakhdhi, au wakati anakwenda kusujudu au wakati anakwenda kurukuu, ile suruale yake hapa sehemu ya nyuma, hapa sehemu ya nyuma inapokuwa ni fupi, akisema anarukuu, ile suruale inafanya nini? Inakuja juu, sehemu ya magoti hapa nyuma inaonekana, au sehemu ya paja inaonekana. Anasema fa innahu la yuaddu satira, nguo hii haihesabiki kwamba imestiri uchi au tupu. Wala tujziu salatu biha, wala haifai kusalia nguo katika sala ukiwa umevaa nguo hiyo. Leo mtu anakuja, hatukatai kuna nisfu saqi. Mtume anasema ma asfala alka'baini min alizari fafin nar. Lakini huyu sio kwamba amefata sunna ya Mtume, hapana. Kuna zile suruale ambazo zinaunganishwa kwa kupitia zipu hapa, una uwezo wa kuitoa sehemu ya chini ukabakisha sehemu ya nini ya juu. Sasa kafungua sehemu ya chini kwamba ile ni ubisho. Huu ni ujinga, wapenzi katika imani. Mtu huyu huyu anaingia kwenye ibada ya sala, suruale yenyewe iko chini kidogo tu ya magoti. Anapokuwa anarukuu namna hii, ile suruale inafanya nini? Anaivuta hapa azibe goti, lakini hatimaye huku nyuma inainuka na kuvutika moja kwa moja. Mtu huyu yuko uchi, hajastiri tupu yake.